Ushawishi uende huko kwa manabii na kwa mitume, hakikisha unakataa, na anasema usimwonee huruma. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize nikwambie, hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kuelewa kuna mazingira ambayo Mungu ataruhusu kwenye maisha yako au kwenye maisha yako. Lengo la Mungu anataka kuuona upendo wako uliokuwa nao juu ya maisha yako, na huyu Mungu aliye hai unampenda kwa moyo wako wote au haumpendi kwa moyo wako yote? Lakini nataka nikwambie kuna level Ambalo Mungu ulitafuta. Jambo la pili, kuiona imani yako ulionayo kwake. Mungu anaporuhusu kujaribiwa kwa mwamini, upima kiwango chako cha imani ulichokuwa nacho kwake. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na wa tatu, ni kisa cha Mungu anamjaribu Ibrahim kumtoa mwanaye sadaka. Mimi siongelea habari za sadaka leo, nazungumzia imani. Biblia inasema Mwanzo 22 anasema hivi: ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kwambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Kisa kinaendelea, nafikiri inaeleweka. Soma Biblia. Mungu anamjaribu Ibrahimu kwa mtoto wake Isaka, tena mtoto wa pekee, mtoto wa ahadi, enda kamtoe sadaka. Ibrahimu akachukua vijana wawili pamoja na Isaka, akampeleka alikoelekezwa na Mungu ili akamtoe sadaka. Katika Agano la Kale, mtu alihesabika kuwa na imani kwa Mungu kwa njia ya utii. Pale ulipotii kile ambacho Mungu amesema, ndipo mtu huyo alihesabika kuwa ni mwenye imani. Katika Agano Jipya Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa imani ndani yetu huumbika sawa sawa kwa kusikia neno la Kristo. Lazima usikie neno la Kristo likaumbe imani ndani yako, likatengeneza imani ndani yako. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasema leo ana imani kwa Mungu, tena imani hiyo sawa sawa, nje ya kusikia neno la Kristo. Huo ni upatili. Halo, tuko sawa? Umeelewa? Mtu yoyote atakayesema ana imani kwa Mungu aliye hai nje ya neno la Kristo, hiyo sio imani kwa Mungu. Hiyo imani kitu kingine. Imani kwa Mungu lazima iambatane na kusikia neno la Kristo. Ibrahimu anapimwa katika imani. Nenda toa mwanao pekee sadaka. Biblia inasema Ibrahimu na vijana hao mwambie bwana mdogo, twende kituo cha kwanza, vijana bakini hapa, beba kuni wewe. Ndio kijana anashtuka, sadaka iko wapi mzee? Twende. Mimi wanapigaga picha, Huwa nawaza sana wakati Ibrahimu anamvizia anamkamata, yaani siku kuna vurugu kiasi gani pale. Yaani mzee anamkamata mtoto na kisu tayari. Usije ukachukulia kwamba yule kijana alijilaza kwenye majani. Inawezekana wewe mzee sasa leo nakutolea uvivu. Haleluya. Lakini Ibrahimu akafanikiwa kumkamata sawa sawa kijana. Wakati anainua kisu kumtoa, Mungu akamwambia Ibrahimu, nimekuelewa. Geuka nyuma, kondoo yule. Kwamba uko tayari kwa lolote, maana unaniamini kwamba nina uwezo mimi niliyekupa mtoto katika uzee. Biblia inasema ninamwamini Mungu kwa sababu huyu Unajua hivyo? Ulikuwa hujui? Biblia inasema kwamba wakati wa utawala wa Kristo Yesu hapa duniani miaka 1000 pamoja na Kristo, wakati kanisa limetoka mbinguni limekuja kutawala pamoja na Kristo, kuna watakao kuwepo katika miili ya mwili na damu na nyama, watazaliana kwenye kipindi hicho, lakini hawatabeba lifti ya kwenda mbinguni. Biblia inasema wakati na majira yatakapokaribia, anafunguliwa shetani ili awajaribu. Biblia inasema kama kipindi hicho kisingefupishwa, wangepondoka wengi. Halo, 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 halo. Kwa lugha nyingine, mbinguni hakuna upelele pelele, hakuna atakayeingia eti kwa sababu ya lifti ya wakati wa Yesu utawala kizazi kile cha Kristo Yesu, nao pia watajaribiwa. Na Biblia inasema shetani atawapata wengi kwenye kizazi hicho. Kwa nini hawako tayari kujaribiwa? Sasa leo ndio maana nimekutuma nikwambie mchana wa leo, usiogope kujaribiwa. Usiogope kujaribiwa. Usiogope kujaribiwa. Kama ni mtoto wa Mungu, uko ndani ya Kristo Yesu, usiogope kujaribiwa. Madhara machache, madhara machache kwa leo ya kutokujaribiwa. Yako madhara, lazima uyapate madhara. Yaani kutokujaribiwa katika imani, yako madhara makubwa sana. Jambo la kwanza, madhara ya kutokujaribiwa. Dhara ya kwanza ni kuwa na kizazi kisichomjua Mungu. Kizazi kisichomjua Mungu na matendo ya Mungu. Kitakuwepo kizazi chenye kujua ishara, miujiza ya kishetani. Kizazi kisichomjua Mungu na kisichojua matendo makuu ya Mungu. Hatuwezi kusoma habari za Yusufu leo kama tumwangalie mapito ya Yusufu. Hiyo ni dhara ya kwanza. Kisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 13. Kumbukumbu la Torati sura 13. Kumbukumbu la Torati sura 13 mstari wa pili na watatu. Anasema hivi: ikatukia hiyo ishara. Bwana ngoja. 13 mstari wa pili na watatu. Asante. Ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikie maneno haya ya nabii. Nafikiri kuna typing, kuna makosa. Okay. Nitakupa andiko hilo baadaye kidogo.
Ni 11. Torati 11 mstari wa pili na wa tatu. Anasema hivi, na nyie leo jueni, kwa kuwa sisemi sasa na vijana vyenu ambao hawakujua wala hawakuona adhabu ya Bwana. Maneno haya. Mungu wenu, ukuu wake na mkono wake wa nguvu na mkono wake ulionyooka. Anasema, na kwa ajili mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Mstari wa kwanza. Nanyi leo jueni, kwa kuwa sisemi sasa na vijana vyenu ambao hawakujua wala hawakuona adhabu Mungu, hawakuona adhabu ya Bwana Mungu wenu, ukuu wake na mkono wake wa nguvu na mkono wake ulionyooka.